Ati ebu simu yako sikupati, like hizi ni nini surely?
Alikulana na mamake na
Sasa unakaa chini, unaenda wapi by the way? Like nakuona ukiwa unaenda wapi? Hebu nieleze hii ni nini? Hizi ni nini?
Usinigushe tena.
Hizi ni nini? The act of what the people.
Ati umesema?
Ndio maana nikasema pole kama nitakuwa nimekuudhi.
Will you excuse me kidogo? My friends. Hebu kuja kidogo.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Yes.
Na wakati tulikuwa tunatembea tembea, ni sisi tuliweza kujua hiyo ukweli yote kuhusu mambo ya your wife kukuwa pregnant. I know maybe inaweza kuwa ikisound so shameful for your daughter to tell you that her mom is pregnant. It should not be, it should be none of our business, by the way. But this thing hata sisi kuisema inatuumiza because tunafaa tujiulize, is it a valid reason ya mke wako watu kujua ako pregnant alafu anafukuza your daughter? Sababu your daughter amekuwa na bwana yake Mwangi.
Yes.
And as I told you, when we discovered that she's pregnant, huyu alifukuzwa na amekuwa akiishi na nani? Na Susan, my colleague.
You've not been staying with the Mwangi? Hamjakuwa mkikaa na Mwangi?
For 2 days. Yeah.
Na hii mambo mbona sijayajua Recho? Mbona sijajua haya mambo?
Namba nilipita. Namba nilipiga simu.
Na nani alikufukuza? Ni Mwangi ama ni your mom?
Wote.
Huh?
Wote.
Wote ndio walikufukuza?
Yeah.
What was the reason?
Okay. Let me start mali ilianzia. So it was on a tuseme weekend. So Mwasa hakuwa ameenda job that day. Tulikuwa tunaenda tu salon. Mi alikuwa nipeleke salon, then yeye aende shughuli zake. So on the way tukakutana na Samaritan na Susan. And kulikuwa na present walikuwa nayo for the couples, for the perfect couples. And tukasimama, yes, tukaongea na wao kujuana nini. Then akaangalia vitu zenye alikuwa anaangalia for the ukuwe qualified kuchukua the present yenye alikuwa anapeana. So ukaangalia simu yangu haikuwa na anything, wakanipea, and they also walinipea the gift. Tukaingia kwa simu ya Mwas. At first alikuwa anakataa, hataki kuweka password nini, but mara ya mwisho alikubali akatupea, but vitu tuliona ndani, that's why tuko huku leo. For the past 2 days tukakuja kwa mama, akakuwa mkali, akatutoa to the point of Mwas kutushikia kisu, so haikuwa much safe. That's why tukakuwa na Susan till today.
Unajua unanipeleka, unanitoa hapa unanipeleka Mombasa ndio unirudishe Nyeri.
Unaniambia wanapatiana gifts.
Okay, Dad, ni ngumu kuexplain, but hiyo ndio tulikuja hapa kwa mam kutatua, but mama kutupea chance hata kidogo ya kuongea, katufukuza, tukarudi tena mara ya pili. Mwasa akatufukuza pia, ametushikia kisu huku. Plus mimi niko na insecurities mingi juu kama ametutoa hapa na kisu, I don't know huko kwa nyumba atanifanya nini.
Na sasa ya kushikia kisu, makosa yako ilikuwa ni gani?
Mi sina makosa, issue ni ukweli, kumuuliza tu swali atuelezee ukweli, hapo ndio kidogo tuelewane.
Sijakuelewa. Ukweli wewe ulitoa simu yako, haikupatikana na makosa. Ikatolewa simu yake,
Kweli.
ndio ilipatikana na makosa simu yake. Sasa kama simu iko na makosa
So kwa hiyo makosa yake ndio tulikuwa tunataka kujua what happened ama ni nini ilifanya ndiye afanye kenye iko kwa simu yake. Juu hatukuelewana huko, tukamwambia basi tukuje kwa mam tuongee, but sasa huku kwa mama pia hatukuweza kuongelelea hapa, mama akatutoa.
akawatoa.
Yeah.
So shida inaweza kuwa ni nini? Ni pesa ametumia vibaya ama ni nini? Simu yake iko na makosa gani? Sijajua kabisa. Unajua nimekaa tu kwa nini? Kwa hewa tu. Sijaelewa.
I think hiyo sababu ya simu yake sifai kukuambilia mbele ya watu. Like nafaa naweza kuambia in person.
Hakuna kitu yenye hatujui.
Sasa si umeniambia hawa
Ni nani mwenye hajui kitu yoyote hapa? Just tell her.
Like yeye ndiye ajue, but it's
Tell him, I mean. Usibeat around the bush.
Sasa sijui simu yake ukisema iko na makosa, sijajua makosa yake ni gani, na hawa ndio walichukua simu wakapata makosa, ama ni nani alipata makosa?
Just tell him the truth.
yes, ni wao.
So wanajua.
Yeah. Okay. Pole kama nitakuwa nakuudhi ama kama nitakuwa nimesema kitu mbaya, but tulipata messages kwa simu ya Mwas ambaye walikuwa wanaongea na mama, na hiyo yote inahusu ujauzito wa mama, like mimba ya mama.
Ujauzito una nini?
Yeah.
Ujauzito wa mama, mke wangu, una nini? Ndio Rachel alianza na kunielezea makosa iko wapi.
Okay, ni okay, hatusemi juu hatujajua ukweli bado, ndo maana tuko hapa kujua ukweli, but kwa side yetu, like messages zenye pia tulisoma inaweza kuwa ama ni kitu iko mama kona mimba ya Mwas.
Mama Mwangi, ati umesema?
Ndio maana nikasema pole kama nitakuwa nimekuudhi.
Will you excuse me kidogo? My friends, kuja kidogo.
Dakika moja tu. Do you know the strength of what you are trying to say? Oh. Mama Victor, do you know the strength ya ile mambo ambayo unajaribu kusema?
Yes. And ndio maana nikasema pole for the misunderstanding. I think ni tulipata messages, yes, tukasoma and tulikuja hapa tukauliza mum kama ni ukweli ako na mimba yake, but akakuwa mkali, hataki tuongee, atupatie chance. Tukaita pia Mwas akatushikia kisu. That's why hakuna mtu aliadmit.
Unajua hii ni mambo yako na weight kubwa sana, na unajua kama una uhakika inamaanisha wewe unataka kuharibu hii familia.
Najua. Dad, mi siwezi taka tuharibu familia, yes.
Sini umeoleka hapa, umeoleka hapa na nimekuchukua kama mtoto yangu.
Ndio. Nashukuru kwa hiyo.
Hata mama yako amekuchukua kama mtoto yake, ni sawa?
Najua. Yeah.
Na hata kukosana na mama yako ama kukosana na mimi, mtoto urekebishwe, si ndio?
Yeah.
Lakini haya mambo ambayo unayasema,
Yeah.
Na kama ni mambo ambayo hayana misingi yoyote, Unajua ni mambo ambayo ni kuharibu familia, ni kitu ambayo hata unaweza enda kotini, na singependa ifike hapo.
Yeah. Yeah.
Ni kitu hata ingefanya nikijua kwamba unataka kuharibu, kuniharibia mimi, mke wangu na watoto. Juu hii ni jambo ambalo lina uzito mkubwa sana, ambalo hata mimi mwenyewe hata sijalichukua, sijaamini. Juu sijajua itakuwaje. Na nikuulize kama ninaweza nikawaita hapa.
Yeah. Yes.
Mambo haya unaweza simama na ukasema ni kweli, haya niliyokuambia ni kweli.
Tuko na hadi proof. Tuko na hadi proof ya messages zao.
Mko na hadi proof ziko wapi?
Yeah. Ndio hizi. Siwezi taka kuharibu familia ya dad.
Oh. Na sasa hizi zimetoka kwa simu gani? Are you sure of what is here?
Alikuwa kwa simu ya, yeah, kwa simu ya Mwasi.
Huh?
Ilikuwa kwa simu ya Mwasi.
Zimetoka kwa simu ya Mwangi.
Yeah.
We, na sasa ndio zilipatikana na hawa marafiki ambao uko na wao.
Yeah.
Wao ndio walitoa kwa simu ya Mwangi.
Yeah. Ndio tukakuja hapa nyumbani kueleza mama, akatutoa, hataki tuongee, kueleza Mwasi. Pia yeye kuna vurugu, hakuna mtu anataka kusema ukweli. Nikafika mahali tukamwambia sasa, acha tuite baba tukuje tutatue hii.
Oh, sasa itabidi. Recho, Recho, kuna simu yangu nimwacha hapo. Hebu nisaidie. Hebu mama yako aliniambia ako pande gani? Aliniambia mama yako ako pande gani?
Hata sikujua kwenye ameenda.
Hujui mahali alienda? Aha. Sasa we
Sorry, you do not have enough credit to make this call. *310# to Kopa Credo.
Recho, njoo.
Airtel, the most affordable network.
Hebu si simu yako nitipigie mamako.
Baba ya Mwangi, nijisaidie kidogo. Chozi kwa wapi hapo? Oh, pale.
Hizi.
Upande hiyo. Rachel, njoo nisaidie simu yako.
Eh, simu yangu. Eh,
Hii yangu ni kama credit haina.
eh. Oh,
Kama imeisha.
oh.
Na sikujua.
Sababu ili tunajua umeongea sana na hao wazee. Mm. Tuone kama yangu nilikuwa nimeweka jana ya 50 nikikupigia, nione kama ilibaki.
Okay.
Oh.
Nataka niwaite wakuje niweze kutatua haya mambo, tuone tutayatatua maneno namna gani.
Mm.
Unajua ni ya kifamilia.
Mm.
Kwani ulienda wapi? Na mimi nimefika, niko kwa nyumba. Nijukire. Ndũgĩũke narĩ no ndũrenda twarie. Rĩu na ngũgĩũka o gwakwa rĩ, no ngĩtinde ngiuga atĩ nĩ gũka ndĩroka. Hatiuma na mathaa macio. Rachel arĩ kuo. Githĩ ndona nĩ thimũ yake ndĩrahũthĩra kũhũra. Ĩni. Na usikae. Yeah. Kuja juu hata naona hizi masink zimeharibika haribika zinamwaga mwaga maji huko. Na ni kutumia pesa. Hizi nini? Hizi pipes za Huku ita fundi. Yeah? Haya, kuja basi. Yeah. Yeah. We wacha kuongea, kuja kuja. Wacha kuongea sana, kuja. Sawa sawa.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.